Katika kizazi chake. Alilala akawekwa pamoja na baba zake, akaona uharibifu. Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 26. Kwa maana Daudi akiisha kulitumikia shauri la Mungu katika kizazi chake. Unaona hilo neno kizazi chake. Kumbuka kila kizazi kina wakati wake na kina majira yake. Tunamuona Daudi au mfalme Daudi kwenye wakati wa kizazi chake alijua kusudi la Bwana katika maisha yake, au alijua kile ambacho anapaswa kufanya katika yale majira aliyokuwepo. Na alipomaliza, tunaona Biblia inasema akalala na baba zake, maana yake akarudi alikotoka. Tunaita duniani ametangulia mbele ya haki, au ametutoka, au amefariki. Kwa nini? Kwa sababu ameshamaliza jukumu lake ambalo limemfanya awepo hapa duniani. Sasa nataka uelewe jambo hilo kwamba kwenye kila wakati kuna kitu cha kufanya kwa kizazi husika, au kwenye kila wakati, au kwenye kila majira, au kwenye kila nyakati kuna kitu cha mimi kufanya au kuna kitu cha wewe kufanya kwenye huo wakati. Umri hauwezi kumzuia Mungu kufanya vitu katika maisha yetu. Narudia tena, umri hauwezi kumzuia Mungu kufanya katika maisha yetu, ila wakati humzuia Mungu kufanya vitu katika maisha yetu, kwa sababu Mungu hafanyi tu vitu, lakini kila ambacho nakiona amekiwekea wakati, amekiwekea majira ambayo atafanya hicho anachokusudia kukifanya. Hebu tuangalie kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 12 mstari wa 32. Tuangalie pia na kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 12 na ule mstari wa 32. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 12 mstari wa 32. Na wana wa Isakari watu wenye akili za kujua nyakati. Hebu sema akili za kujua nyakati. Hebu sema akili za kujua nyakati. Kumbe kuna akili za kujua nyakati. Kama kuna akili za kujua nyakati, basi uwe na uhakika kwamba kuna akili za kuweza kutawala. Kuna akili za kujua namna ya kutawala, namna ya kuongoza. Lakini pia kuna akili za kuishi kwa wanaume, kuna akili za kuishi na mkeo au kuishi na mkeo. Biblia inasema enyi wanaume ishini na wake zenu kwa akili. Kumbe kuna akili ya kuishi, kuna akili ya kujua nyakati, kuna akili ya kutawala. Tunamuona Sulemani anamuomba Mungu ampe akili za kutawala. Biblia inasema nipe moyo wa hekima au moyo wa adili, Mungu akampa. Unaona katika utawala wake akatawala vizuri. Kwa nini? Alipewa akili za kutawala, alipewa akili za kutawala. Kwa hiyo kumbe ziko akili mbalimbali, kuna akili mbalimbali kwa ajili ya matumizi mbalimbali. Lakini hapa leo tunaangalia kwa habari ya akili za kujua nyakati, akili za kujua nyakati. Nirudi tena kusoma huo mstari, Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 12 mstari wa 32. Na wana wa Isakari watu wenye akili za kujua nyakati, kuyajua yawapasayo Israeli wayatende. Kuyajua yawapasayo Israeli wayatende. Aha, kwenye kizazi cha Israeli wakati wa Daudi, huu ulikuwa ni wakati wa Daudi, na kuna mambo ambayo Israeli au wana wa Israeli walikuwa wanapaswa kufanya ili waweze kufanikiwa, ili waweze kuwa tunu katika mataifa, ili waweze kuwa watu wa tofauti na wanadamu wengine wanaoishi chini ya jua. Sasa ili waweze kuwa tofauti, lazima wajue ya kutenda kwa wakati walionao, kwa majira walionayo, kwamba kuna majira yanakulazimu usifanye kitu fulani. Sio kwamba ni dhambi kufanya, lakini majira hayaruhusu kufanya hicho kitu kwa wakati huo. Sio kwamba hicho kitu ni kibaya, ni majira hayaruhusu kufanya hicho kitu kwa wakati huo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe kila kitu kimewekewa majira yake, kimewekewa majira yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila kitu kinaitwa kimewekewa majira yake, na ndiyo maana utaona kwa mfano Biblia inasema, enyi binti za Yerusalemu, msiyachochee mapenzi wala kuyamsha hata yatakapoona vema yenyewe. Ina maana kuna wakati umewekwa, kuna wakati Mungu ameuweka wa hayo mambo, lakini kabla haujafika usijaribu kutengeneza mipango au kutenga kufanya vitu ambavyo vitachochea yakaamka. Kwa nini? Kuna wakati ambao umeamliwa. Kwa hiyo kumbe ni vizuri sasa kuwa na hekima. Hilo neno akili hapa ndio hilo hilo neno linaitwa hekima. Hekima, hekima. Hekima ni nini? Hekima ni kujua kufanya kwa wakati sahihi na kwa mtu sahihi na kitu sahihi. Hiyo ndio inaitwa hekima. Unaposema ana hekima huyu, maana yake ana mpangilio wa vitu vyake, ana mpangilio fulani kwamba hiki hakipaswi kiwepo hapa, hiki kisubiri kwanza, hiki kikae hapa. Huyo mtu anaitwa ana hekima, maana yake ana akili. Bwana Yesu asifiwe. Akili inayozungumzwa hapa sio akili ya shule ya kwenda darasani. Ni akili ya rohoni, akili ya maisha. Ndiyo maana utaona kwa mfano nini kinachowafanya mtu na mtu wanatofautiana katika maisha ni akili ya maisha. Akili ya maisha. Unaweza ukawa una resources zote za wewe kufanikiwa, lakini ukakosa akili za kutumia hizo resources. Ndiyo maana mtu yote mwenye akili anaweza kukaa mahala popote na akajua nini ambacho atakiwa afanye. Unaona kwenye ishu ya ndoto ya Farao aliyokuwa ameota miaka 7 ya njaa na miaka 7 ya shibe. Na kwenye miaka ya shibe alitakiwa mtawala mwenye akili ambaye ni mtendaji mkuu wa serikali ya Farao ajue nini cha kufanya kwenye huo wakati wa shibe. Na ndiyo maana tafasiri ya ndoto ilipotolewa na Yusufu, Yusufu akamsisitiza mfalme kwamba atafute kijana mwenye akili. Kijana mwenye akili. Haimaanishi kwamba hawakuwemo wenye akili, walikuwemo wenye akili, lakini kijana mwenye akili ambaye anajua namna ya kutenda kwenye majira hayo ya wakati wa shibe, wakati wa shibe, ili utakapokuja wakati wa njaa wasije watu wakaangamia au wasije watu wakafa. Kwa hiyo unaweza kuona akili kumbe ina uwezo wa kufanya watu wasiangamie na watu waweze kuwa salama. Kwa hiyo tunaona hawa wana akili za kujua nyakati, na si tu kujua nyakati, lakini wanaweza kupangilia nini Israeli wafanye kwa wakati huu, nini wasifanye kwa wakati huu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka somo langu, kuukomboa wakati. Sasa huwezi kujua wakati ulionao kama akili yako imefungwa au kama kuna eneo ambalo limeshikiliwa kwenye maisha yako, utajua na utaelewa. Kwa hiyo utaishi tu kwa sababu unaishi, lakini hautaishi kwa tahadhari. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana utaona sasa kwenye ishu nzima ya ukuaji wa kiroho, kwenye ishu nzima ya ukuaji wa kiroho utaona kunasisitizwa sana kwa habari ya jambo la muda, wakati, kwa habari ya wakati, kwa habari ya muda, utaona linasisitizwa sana hilo jambo. Hebu nirudie baadhi ya maandiko ambayo tulikwisha kuyasoma. Kitabu cha Wagalatia ile sura ya 4 mstari wa kwanza hadi ule mstari wa pili.
Kitabu cha Wagalatia sura ya 4 mstari wa kwanza hadi ule mstari wa pili. Kitabu cha Wagalatia ile sura ya 4 mstari wa kwanza hadi ule mstari wa pili. Lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wowote awapo mtoto. Unaona neno wakati, hilo neno wakati unaweza kulipigia mstari. Hilo neno wakati unaweza kulipigia mstari. Naomba mtu atusaidie kuwasha taa hapo. Biblia inasema, nirudie tena, lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wowote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, ingawa ni bwana wa yote. Mrithi wakati wowote awapo mtoto. Hilo neno wakati wowote, kuwa mtoto sio tatizo. Tatizo ni pale mtu anakuwa mtoto mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, mwaka wa tano, mwaka wa 10, mwaka wa 15, mwaka wa 20, bado ni mtoto. Hilo ni tatizo. Kuwa mtoto sio tatizo. Na ndiyo maana utaona Mtume Paulo anaongelea kwa habari ya wakati, kwamba wakati unaweza ukawa kifungo. Adui anaweza kutumia wakati kufunga, akakushikilia ukabaki hapo hapo kwenye uelewa ule ule. Uelewa ule ule haupanuki, hauongezeki, haukui, unabaki pale pale, ila umbo linakuwa, umbo la nje linakuwa, lakini kuna mahala umeshikiliwa. Kuna wakati ambao ulipaswa ufanye vitu fulani, lakini umenyimwa kufanya hivyo vitu fulani ambavyo vingekusaidia wewe kupiga hatua na kutoka hapo. Unaona, Biblia inaongea kwa habari ya mtumwa. Mtumwa sio kitu kizuri. Neno mtumwa linalotumikwa hapa sio mtumwa wa Kristo. Maana yake hali ile ya kuwa gerezani, hali ambayo unatamani uwe na kitu ambacho ni haki yako, lakini huwezi kukipata kile ambacho ni haki yako. Kwa nini? Kwa sababu ya huo wakati wa utoto, hali ya wakati ya utoto. Maana yake umekaa, chochote kinachozaliwa huwa kinakuwa. Hiyo ni kanuni ambayo ipo. Chochote kinachozaliwa huwa kinakuwa, kisipokuwa kinaitwa kimedumaa, kinaitwa kimedumaa. Na kama kimedumaa, basi kuna sababu ambazo zimepelekea kidumaa. Unapopanda mwembe, unategemea huu mwembe baada ya miaka 2 au miaka 5 ule maembe. Sasa unapopanda mwembe, mwaka wa 5 umefika, lakini bado mwembe bado unaitwa umedumaa. Maana yake hatua za kukua zimeshikiliwa, hatua za kuongezeka zimekamatwa, na zimekamatwa ndani ya huo wakati, kwamba kuna wakati wa utoto wa kumwagiliwa maji watakiwa upite uende wakati mwingine, lakini kuna mlango umefungwa wa kutokea hapo. Kwa hiyo ukuaji umebanwa au umeshikiliwa. Hapo ndipo tatizo linapoanzia. Nirudie tena kusoma ule mstari wa kwanza wa Galatia sura ya 4 mstari wa kwanza. Lakini nasema kuwa mrithi wakati wowote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, ingawa ni bwana wa yote. Mstari wa pili, bali yupo chini ya mawakili, yuko chini ya mawakili na watunzaji hadi wakati uliokwisha kuamriwa na Baba. Hadi wakati uliokwisha kuamriwa na Baba. Aha, kumbe kuna wakati. Tumeona maneno mawili. Kwanza, anakuwa mtumwa kwa sababu ya wakati, lakini pia mali yake ipo, ila imewekwa chini ya mawakili na watunzaji mpaka ule wakati ambao Baba atauamuru au ameuamuru kwamba kwa wakati huo akifikisha hapa mpeni. Sasa unaweza kuangalia hapo sasa, kuna wakati Mungu amesema labda ni miaka 5.
Kwamba baada ya miaka 5 sasa huyu mpeni, baada ya miaka 7 huyu mpeni. Sasa shetani anachokifanya sasa, anaingia ndani ya hiyo miaka 5 au hiyo miaka 7, anakuchezea hapo, anachezea na akili yako ili usijue cha kufanya kwa huo wakati ambao Mungu amekwisha kuamuru tayari kwamba baada ya huu mwaka au baada ya mwaka mmoja wewe unatakiwa upate vitu vitatu au vinne. Kwa hiyo tayari shetani anaingia pale katikati, au waganga au wachawi au mawakala wa shetani wanakubana pale kwenye wakati. Kwa hiyo unapita miaka 5 ambayo imekusudiwa, unakuwa huna chochote ambacho umekipata. Anapokuja kuangalia, anaona bado ile level hujafikia, anakuacha tena, anakuja tena, anakuta ile level haujafikia. Na anapofikia hapo sasa, hebu angalia, baada ya kuwa sasa ameona hivyo hauendi sasa, lakini kunakuwa kuna ziko sababu ambazo zinapelekea kwa nini unapita hiyo miaka 5. Kwa mfano, inapita hiyo miaka 5 na bado hujatoka hapo kwenye hali ya kuwa mtumwa. Utaona kwenye kitabu cha Waebrania ile sura ya 5. Waebrania sura ya 5 kuanzia mstari ule wa 12. Waebrania sura ya 5 kuanzia mstari wa 12 hadi mstari wa 14. Anasema hivi: kwa maana iwapasavyo kuwa walimu, maana wakati mwingi umepita. Wakati mwingi umepita. Unaona neno wakati mwingi umepita limezungushiwa bracket. Wakati mwingi umepita. Yaani mlipaswa kuwa walimu, lakini wakati mwingi umepita. Sasa huu wakati mwingi umepitaje? Lakini kumbe kuna wakati ulioamliwa na Baba. Kuna wakati ambao Mungu alishauamuru tayari upewe, lakini huu wakati umepita. Shida ni nini kwa huu wakati umepita? Kwa nini huu wakati umepita? Mstari ule wa 12, nirudie tena. Kwa maana iwapasavyo kuwa walimu, maana wakati mwingi umepita. Mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu, nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa wala si chakula kigumu. Aha. Kwa hiyo kumbe huo wakati ambao Baba ameuamuru, kuna chakula ambacho Mungu amekusudia huyu mtoto apewe au ale. Kuna mambo ambayo Mungu amekusudia huyu mtoto ayapate, ambayo yatamfanya akue. Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 2, kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu. Aha, kumbe kinachofanya mtu akulie wokovu, aende kwenye level ya ujana, kwenye level, atoke kwenye level ya utoto aende kwenye level ya ujana, maana yake kuna chakula anapaswa apewe, kuna maziwa anapaswa anyweshwe, ambayo yanamfanya akue kiroho, yanamfanya aongeze uwezo wake wa kuweza kuendelea. Sasa inawezekana sasa shida ikawa wazazi waliokabidhiwa huyu mtoto. Kuna mambo hapo ya kuangalia kama mawili. Jambo la kwanza, maana yake mtoto anapozaliwa ana mzazi, anakuwa na mzazi wake. Mtoto anapozaliwa anakuwa na mzazi, na ni jukumu la mzazi kuhakikisha mtoto wake anamnyonyesha maziwa au anampa lishe bora kwa ajili ya ukuaji wa hatua za awali, kabla huyu mtoto hajakuwa na akili ya kuweza kwenda kujitafutia mwenyewe, kwamba akikuta andazi anaweza kununua andazi ya kala. Akikuta mua anaweza kukota mua akala. Akikuta chungwa anaweza kuchukua chungwa akala. Akikuta karanga anaweza kuchukua karanga akala. Lakini kuna ule mpangilio wa lishe ambao mtoto anapaswa kusimamiwa na mzazi wake akiwa mdogo. Maana yake lazima apitie katika ile level ili kutengeneza ukuaji wake na kumfanya aweze kupata virutubisho au vitamini ambavyo vinaruhusiwa au vinatakiwa katika makuzi yake au katika ukuaji wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza kuona wa kwanza kabisa ni mzazi. Kwa hiyo mzazi ana uwezo wa kusababisha au kuchangia Huyu mtoto akakaa muda mrefu katika level ya mtoto, kutokuwa mtu mzima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mzazi ana uwezo wa kuchangia hayo. Ninapoongelea mzazi, naongelea kanisa unalosali, mahala unapoabudu. Maana yake umewekwa hapo, unalelewa. Mungu amekuweka hapo ili ulelewe, au Mungu ameruhusu uende hapo ili ulelewe. Na je, baada ya kufika hapo, huyo mzazi, je, anazingatia ukuaji wako? Anazingatia lishe ambayo watakiwa uipate ya kufanya ukue, utoke katika hali ya kuwa mwanafunzi na kuwa mwalimu, au kutoka katika hali ya kuwa mtoto na kuwa mwalimu wa wengine. Maana yake wengine wanaokuja nyuma yako, wewe ujue kuwaonyesha njia, uwafundishe, uwaelekeze, uwaambie mashauri na maneno ya Bwana. Je, unaweza? Na ndio maana leo utamkuta mtu ana miaka 5 kwenye wokovu, lakini ukimwambia hebu ongea na huyu mshauri au muombee, atakwambia unajua mimi sio mchungaji. Mimi nimeokoka juzi, tunajua bado sina maarifa, sijui kuomba vizuri. Unajua mimi bado mpaka sasa hivi hujui kuomba vizuri. Kwa nini hujui kuomba vizuri? Kama mpaka hapo ulipofika una miaka 10 kwenye wokovu hujui kuomba vizuri, kuna tatizo. Ni sawa sana mama aliyezaa mtoto, mtoto amefikisha miaka 17, lakini ukimtuma aende sokoni au akanunue kitu dukani, anakwambia mama, mimi ni mtoto siwezi kwenda. Hivi unajisikiaje wewe kama mzazi? Kimsingi huwezi kujisikia vizuri kama mzazi kwamba huyu mtoto tayari miaka 17 anaelekea sasa katika eneo, katika kujitegemea yeye sasa. Sasa atakuwa na familia huyu, itakuwaje akiwa na watoto, akiwa na mke, akiwa na familia yake, itakuwaje? Maanake tayari lazima mzazi kama mzazi uingiwe na wasiwasi, uanze kuwaza kuna shida gani imetokea hapa. Ndivyo tulivyo mbele za Mungu pia. Mungu anategemea baada ya kuokoka basi tuwe tuna hatua za kukua, kwa sababu kuna mambo mengi Mungu hata yaachilia kwetu mpaka wakati aliyokusudia, wakati alioamuru. Na huo wakati unapofika, maana yake Mungu kuna vitu anaachilia kwenye maisha yetu. Mungu haachilii tu, utafikiri anamwaga chakula kwenye kuku. Mungu haachilii hivyo. Mungu anaangalia majira, anaangalia wakati, anaona wakati huu naweza kumpa Samsoni hili jambo. Na ndio maana kuna vitu hata kama ungeomba kiasi gani, ukaomba kiasi gani, Mungu hawezi kukupa. Sio kwamba hakupendi, lakini anaona kabisa nikimpa huyu milioni 10 leo sitampata kanisani. Nikimpa huyu kazi leo sitampata kanisani. Na Mungu anaona future yako, anakuona kwamba wewe ni mtu muhimu sana katika ufalme. Anawaza kwa tabia hii, hajaandaliwa huyu bado, kuna vitu havijui huyu bado, nikimpa hivi tayari nitajikuta nimempoteza badala ya kumpata. Kwa hiyo Mungu inabidi atulie kwanza, asiviruhusu vije kwako, kwa sababu tayari anajua moyo wako, anajua namna unavyowaza, mawazo yako anayajua. Maanake Mungu anajua kuketi kwetu, anajua kuondoka kwetu. Kwa hiyo anajua, Mungu hatuwezi kumficha. Mungu anajua kuliko sisi tunavyojijua wenyewe, anatujua vizuri sana. Kwa hiyo kuna wakati mwingine tunachelewesha miujiza yetu sisi wenyewe kwa sababu ya kushindwa kujua wakati uliokwisha kuamriwa na Baba ni upi. Na je, wakati huu Mungu anataka nifanye nini kwa wakati huu? Kwa nini Mungu umezuia hili jambo? Nimeomba mara ya kwanza imeshindikana, nimeomba mara ya pili imeshindikana, lazima nikae chini tafakari, kwa nini Mungu hujaruhusu nipate kwa wakati huu? Aha, basi Mungu ana makusudi kwa wakati huu ambao sijapata, ina maana kuna kitu anachotaka mimi nikifahamu. Sasa hatuwezi kufahamu actually sisi kama sisi, lakini yuko Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu kazi yake ni kutufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia kwenye kitabu kile cha Yohana, Yohana ile sura ya 16. Kitabu cha Injili ya Yohana ile sura ya 16. Injili ya Yohana ile sura ya 16 utaona na ule mstari wa 13. Injili ya Yohana 16 mstari wa 13. Utaona maandiko yanasema hivi. Mstari wa 13 anasema, lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote, Kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, bali yote atakayo yasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Na mambo yajayo atawapasha habari yake. Ina maana kama mambo yajayo ana uwezo wa kutupasha habari, hata na mambo yaliyopo kwa wakati wetu ana uwezo wa kutupasha habari zake. Ina maana hata na mambo yaliyopita ana uwezo wa kutupasha habari zake. Kama ana uwezo wa kutupasha habari ya mambo yajayo, ina maana Roho Mtakatifu sasa kwetu ni mwalimu. Ndiyo maana utaona Yohana sura ya 14 mstari ule wa 26. Yohana sura ya 14 mstari wa 26. Lakini huyo Roho Mtakatifu, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atamtuma kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Aha, kwa hiyo kumbe kuna vitu tulishaambiwa tayari. Ukumbuke sisi kabla hatuja duniani tulikuwa na Mungu. Kabla hatujakuwepo, hatujaingia duniani au hatujazaliwa, tulikuwa na Mungu. Na kama tulikuwa na Mungu, ina maana tuna maelekezo tuliyopewa. Ndiyo maana tumekuja hapa duniani. Kwa hiyo hatukuja duniani kwa bahati mbaya. Hakuna mtu aliyezaliwa kwa bahati mbaya. Kila mimba inayotungwa yoyote ile, bila kujalisha mazingira iliyopatikana mimba. Unajua kuna wakati mwingine watu huwa wanasema hivyo, unajua huyu ni mtoto aliyezaliwa nje ya ndoa, au huyu ni mtoto ambaye amezaliwa kabla ya wakati, nilibakwa, au mimi mama yangu alibakwa, kwa hiyo nikapatikana mimi. Kwa hiyo inawezekana kabisa basi mimi yani nimekuja tu kimakosa. Hakuna. Iwe umebakwa mama yako, iwe ulizaliwa kabla ambapo mazingira au wakati wa kuzaliwa kwako ulikuwa haupo, ili mradi tu mimba imetungwa na Mungu akaruhusu uhai utokee duniani, ina maana Mungu ana makusudi na hiyo mimba. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu aliyezaliwa duniani ambaye hana makusudi makamilifu ya Mungu. Hayupo. Hayupo. Hata yule unayemwona amechoka, amekata tamaa, akasema okay, mimi si lolote si chochote, ni kwa sababu tu akili yake imeshikiliwa, akili yake haijagundua kwamba yeye haishi kimakosa duniani, anaishi kwa mpango kamili wa Mungu. Anahitaji tu msaada wa mtu amfundishe, amwelekeze na amtie nguvu na aweze kusimama. Na yule yule ambaye mnamwona ni mnyonge ana uwezo kufanya mambo makubwa sana. Kwa nini? Hakuna nafsi imekuja duniani kwa bahati mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo unaona kwamba kumbe sisi tulikuwa na Mungu kabla ya duniani. Maana yake kuna mambo tulishafahamishwa. Sasa tutayajuaje? Maana baada ya kuingia ndani ya mwili, unapoanza kwenye umbo la utoto, maana yake unaanza A, E, I, O, U. Maana yake unaanza kujifunza vitu kama upya, lakini haimaanishi haujui. Maana yake roho huwa inajua vyote. Ndiyo maana unaona kwenye kitabu cha Mathayo ukisoma ile sura ya 17 kuanzia mstari wa kwanza, Yesu alichukua wanafunzi watatu akaenda nao mlimani. Biblia inasema akajitenga nao mwendo wa kutupa jiwe, na alipokuwa anaomba hali yake ikageuka. Biblia inasema utukufu wa Mungu ukatokea mahala pale, wakatokea manabii wa zamani, akatokea Musa, akatokea na Eliya, wakaanza kuzungumza. Walikuwepo wanafunzi watatu akiwemo Petro. Petro akayaona hayo maono. Alipoyaona akamwona huyu ni Musa, akamwona huyu ni Eliya na huyu ni Yesu. Unajiuliza amefahamishwa na nani? Kwa sababu Musa mpaka amekufa, Yohana hakuwa ameshazaliwa bado, alikuwa bado hajazaliwa. Wakati Eliya amekufa, Yohana hakuwepo. Kitu gani kinampa ujasiri wa Yohana kugundua kwamba huyu ni Yesu, huyu ni Eliya, huyu ni Musa? Ni kwa sababu katika ulimwengu wa roho au roho huwa ina kumbukumbu. Na ndio maana leo hii hapa wewe ukiingia rohoni vitu vyote utavijua. Ingawa ukiwa kwenye mwili kuna vitu utahitaji ufundishwe, utahitaji uelekezwe, utahitaji uambiwe, lakini ukiingia rohoni vitu vyote unavijua. Hakuna kitu kigeni kwako, kwa sababu kabla au hata kabla wewe hujakuwepo, Vyenyewe vilikuwepo na wewe pia ulikuwepo katika ulimwengu huo. Kinachopoteza tu ni kwamba uko ndani ya mwili. Ndani ya mwili kuna process zake, kuna taratibu zake, ili uanze kujua. Utaanza kufundishwa, utafundishwa hiki, utafundishwa sema mama, sema baba, sema shangazi, sema mjomba, hii ni gari, hii ni ndege, hii ni treni. Ataanza kufundisha vitu kadha wa kadha. Lakini kwenye ulimwengu au kwenye utukufu, unapoingia kwenye ulimwengu wa roho, kwenye utukufu, vitu vyote unakuwa unavifahamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tulikuwa kwa Mungu hata kabla hatujaingia kwenye matumbo ya mama zetu kama miezi 9 na tukazaliwa, tulikuwepo kabla ya hapo. Kwa hiyo unaona Roho Mtakatifu kazi yake ni kutukumbusha, ni kutufundisha, ni kutueleza, ni kutuonyesha yale ambayo Mungu amekusudia katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona sasa kwamba kumbe kuna wakati mwingi umepita, tulitakiwa kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu. Tunaona jambo la kwanza katika ukuaji, maana yake kuna mzazi, maana yake kuna mlezi ambaye anahakikisha huyu mtoto anapata lishe bora, au huyu mtoto anajua au anajifunza mambo ya msingi katika maisha yake. Na ndiyo maana lazima wewe kama Mkristo unapoenda kanisa lolote, usiende tu kwa sababu kuna miujiza. No, usiende tu kwa sababu unahitaji ukaponywe. No, nenda mahala au kaa mahala ambapo unaweza kulishwa kiroho, unaweza ukatofautishiwa vitu vya mwilini na vitu vya kiroho, ili kwamba ukue kiroho, uweze kujisimamia we mwenyewe, kwa sababu kuna vitu hutapewa mpaka wakati uliokwisha kuamriwa na Baba. Na ule wakati Mungu aliyoupanga kwa umri fulani au kwa muda fulani, analenga tuweze kukua kiufahamu, tukue kihisia, tukue kiakili, ili kwamba tuweze kujua kutofautisha zuri na baya au jema na baya. Na tusipofika hapo, maana yake hatutapata. Kwa mfano, katika eneo la uchumi, Mungu haachilii tu uchumi kwa bahati mbaya, lakini huwa anawaandaa watu kwanza. Anawaandaa watu kwanza kiakili, anawaandaa watu kwanza ili waelewe nini maana ya uchumi. Na ndiyo maana mtu huwa hapewi gari akaendesha kabla hajaenda chuo akajifunza kwanza. Na ndio maana viko vyuo vya mafunzo ya udereva, unaingia unasoma theory, alafu baadaye wanakutoa unaenda kufanya practical. Maana yake nini? Baadaye unapewa leseni, baadaye unaendesha gari, unaingia barabarani. Hauwezi kuingia barabarani kama hujajifunza. Kuna vitu lazima ujifunze, sheria za barabarani, kwamba unapoingia barabarani, barabara tunaendeshea mkono wa kushoto. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba barabara tunaendeshea mkono wa kushoto, sio mkono wa kulia. Kwa lazima ufundishwe darasani. Kwa unapoingia barabarani utajikuta kama hakuna gari inapita hujajifunza, unaweza kujikuta unapita upande ambao sio kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa sheria ambao zipo kwa wakati huo. Maana sheria huwa zinabadilika kulingana na majira au kulingana na wakati. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana kwa mfano kuna sheria ambayo ipo imetungwa na bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba magari ya abiria kwamba yakitaka kutoka ni kuanzia saa 12 alfajiri ndio magari yanatoka yanaenda mikoani, na kwa usiku mwisho labda ni saa 6. Zaidi ya hapo ukikuta mahala muda huo umeshafika, unapaki gari, mnalala mpaka asubuhi, mnaanza safari tena. Hizo ni sheria zipo. Lakini utaona majira haya au nyakati hizi tayari sheria hizo ni kana kwamba hazifanyi kazi, hazihitajiki tena. Wanahitaji kuziondoa, kwamba kama kuna magari ya binafsi labda Costa imebeba msiba, wanaenda lakini wanatembea usiku, mbona wanafika?
Ambao wanafika. Kwa nini magari ya abiria yamewekewa limitation ya namna hiyo? Maanake unaona tukiondoa hii, kwa nini magari baada ya kuondoka saa 12 likaondoka saa 9, saa 9 ya alfajiri likaanza safari yake kwenda ili ifike inakofika salama au wakati mapema? Kwa nini? Kwa ni sheria zinakaa zinabadilika. Kwa hiyo kwa mtu ambaye sasa hajui nyakati, hajui wakati, maana yake anaweza kujikuta akaingia au akafanya vitu au akawa nyuma ya wakati. Kwa nini? Kwa sababu hajajua hayo. Na Mungu ndiye anaweka nyakati, Mungu ndo anaweka majira, Mungu ndo anaweka muda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie kwa habari ya muda kwamba hili jambo je, ni kibibilia? Mungu ndio ameweka nyakati, Mungu ndio ameweka majira, Mungu ndio ameweka hayo yote. Hebu tuangalie kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza mstari wa 14. Mstari wa 14. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 14. Mungu akasema, na iwe mianga katikati ya anga la mbingu ili itenge kati ya mchana na usiku, nayo iwe ndiyo dalili ya kuonyesha majira, nayo iwe ndiyo dalili ya kuonyesha majira, siku na miaka. Iwe ndiyo dalili ya kuonyesha majira, siku na miaka. Kwa tunaona kwamba kumbe swala la majira, kumbe swala la nyakati, kila swala la muda, ina maana Mungu ameliweka kwa makusudi. Kuna makusudi kabisa ameweka hayo mambo. Hebu angalia kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya 8. Kitabu cha Mwanzo ile sura ya 8. Mwanzo ile sura ya 8 mstari wa 21. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailani nchi tena baada ya hayo, kwa sababu ya mwanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitaipiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Maandiko yanasema mstari wa 22, muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa joto, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi ambavyo Mungu amejiweka katika majira, nyakati na wakati. Amejiweka humo, na shetani pia na yeye hayuko nyuma, na yeye yuko mule mule ili kuhakikisha kwamba ana uwezo wa kuzuia au kubadilisha kile ambacho wanadamu Mungu alikuwa amewapangia waweze kuwa nacho. Kwa tunaona kwamba jambo la kwanza niliyosema kwa habari ya mtoto au hali ya kuendelea kuwa katika utoto, kwamba jambo la kwanza ni mlezi. Mlezi au mzazi ana jukumu la kuhakikisha mtoto kwenye huo wakati aliyowekewa, basi anapata maziwa safi au chakula safi ambacho kitakachomfanya akue. Biblia inasema umepita wakati mwingi, mmehitaji kufundishwa na mtu, mafundisho ya neno la Mungu, mafundisho ya kwanza ya neno la Mungu, na iliwapasa muwe walimu, lakini umepita wakati, nanyi mnahitaji maziwa wala si chakula kigumu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la pili ambalo ni la muhimu ni mtoto mwenyewe. Mtoto mwenyewe. Kwa maana gani? Mtoto anaweza kuwa mvivu kula. Mtoto ana uwezo wa kuwa mvivu kula. Na wewe kama mzazi unapomwona mwanao ni mvivu kula, hautakiwi tu ukasema bwana atajua mwenyewe. Anaweza kuwa uvivu huo kuna roho zimeingia ndani yake, kwa sababu zinajua kwenye eji hii asipopata chakula cha aina fulani, basi kuna upungufu wa kinga katika mwili wake, na kuna umri utakapokuja kuna magonjwa yatamshambulia.
Na haya magonjwa yatakayomshambulia, kwa sababu hana kinga ya kutosha, kwa sababu ya uduni wa lishe, maana yake atakuwa mgonjwa na hata kupoteza maisha. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni namna ya biolojia ya mwilini tu, lakini pia kwenye biolojia ya kiroho, kwenye ulimwengu wa rohoni pia navyo iko vile vile, kwa sababu mfano wa mambo ya mwilini hayakuwepo kabla hayajakuwepo ya rohoni. Kila unachokiona cha mwili, tuna ulimwengu wa mwili kwa sababu kuna ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa mwili ni matokeo ya ulimwengu wa roho. Kila ambacho nakiona ni matokeo ya kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo mtoto anaweza akawa mvivu kula. Hebu angalia kwenye kitabu cha Wagalatia, kitabu cha Waebrania ile sura ya 5 mstari, nianze mstari ule wa 10. Waebrania sura ya 5 nianze ule mstari wa 10, mstari wa 11. Nianze mstari wa 11. Waebrania sura ya 5 mstari wa 11. Yeye ambaye tuna maneno mengi ya kunena kuhusu habari zake, na ni shida kuyaeleza, kwa kuwa mmekuwa wavivu wa kusikia. Yeye ambaye tuna maneno mengi ya kunena kuhusu habari zake. Mtume Paulo asema huyu ambaye ni kuhani mkuu wa maungamo yetu. Maana ukisoma kuanzia ule mstari wa 7 pale, anaelezea mchakato mzima wa namna Yesu alivyopitia, na mpaka mstari wa 10 anataja kama kuhani mkuu wa maungamo yetu. Na Mtume Paulo anawaambia, anasema hivi, tumekuwa na maneno mengi ya kunena habari za huyu mtu, lakini shida mmekuwa wavivu wa kusikia. Na kwa sababu mmekuwa wavivu wa kusikia, nini kimetokea? Kwa sababu ya uvivu wenu. Kwa maana iwapasavyo kuwa walimu. Aha, kwa hiyo kumbe wangesikia, wangevuka levo, badala ya kuwa mtoto siku zote akawa mtu mzima. Maana yake ni nini? Unapokuwa na mtoto ambaye hakui, maana yake anazuia uzao, anazuia mtoto mwingine asije. Ni kama ambavyo kuna zile kesi mtoto anazaliwa, aidha anakuwa na utindio wa ubongo, kwa anakuwa na shida katika makuzi yake, hawezi kuongea, hawezi kutembea, kwa anakuwa tu mtoto siku zote, lakini ana miaka 17, ana miaka 10, lakini bado ni mtoto, lazima umbebe, umvalishe pampers, umbadilishe. Kwa hiyo kuna zile nani zote za mtoto. Kwa mzazi, kama mzazi, ni ngumu kuzaa mtoto mwingine, labda tu awe na shingo ngumu, aseme wanaye itakapotokea tokea tu hivyo anazaa mwingine. Lakini kwa mzazi ambaye anakuwa anaona shida sana, kwa sababu huyu bado anahitaji msaada wa mzazi bado, lakini muda umepita, ila kuna shida, kuna hitilafu imetokea, kuna tatizo ambalo limetokea, limemfanya ule uwezo wake wa kukua usimame. Sasa tunaona mwandishi hapa anasema mmekuwa wavivu kusikia, lakini tuna maneno mengi ya kuambia. Kwa hiyo kumbe jambo la pili ni kwamba mtoto mwenyewe anaweza kuwa mvivu, kwa akajikuta amekutwa na hiyo hali ya kudumaa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema amen. Hebu sema kwa jina la Yesu, ninakataa kuwa mvivu kwenye mambo ya maana, kwenye mambo ya kiroho, kwa damu ya Yesu. Sema roho ya uzembe, roho ya uvivu ninaikataa kwa damu ya Yesu. Nakataa kubaki kwenye level ile ile miaka yote. Nakataa, maana wakati uliokwisha kuamuliwa na Mungu ni wakati wangu wa kufanikiwa, ni wakati wangu wa kuinuliwa, ni wakati wangu wa kuishi ile aina ya maisha Mungu aliyonikusudia kwa damu ya Yesu. Hebu sema amen. Kwa hiyo unaona mtoto mwenyewe anaweza kuwa sababu ya yeye kutokukua pia. Kwa hiyo akadelay pale kwa muda mrefu na akajikuta hawezi kupiga hatua yoyote. Kwa hiyo kama nilivyosema, umri haumzuii Mungu kufanya, haumzuii Mungu kufanya jambo kwa mtu, ila wakati Mungu amekuwa ameuweka au ameupanga kwa ajili ya kufanya mambo kadha wa kadha katika maisha ya watu. Ndio maana utaona kwa mfano kuna kijana wa miaka 8 ambaye ametoka kwenye uzao wa Daudi. Alitawala akiwa na miaka 8. Age yake ilikuwa ni miaka 8. Lakini kwenye mambo ya rohoni alishavuka. Mungu haangalii age yako ya mwilini, huwa anaangalia ya rohoni. Ndio maana nimesema tangu mwanzo kwamba ninapoongelea age naongelea ya kiroho, siongelei age ya mwilini. Age ya mwilini almost kila mtu amefaulu. Kila mtu amefaulu, wazazi wameshafaulu, wamekusaidia kwenye eneo lake, eneo lao, wakakusaidia mpaka hapo ulipofika, wamekupeleka shule darasa la kwanza, darasa la pili, ukamaliza darasa la 7, form 1, ukaenda form 2, form 4 ukamaliza, wengine wakaendelea kule wakaenda form 5, form 6, wengine pale mpaka chuo, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili akapata masters, na baadaye pale maisha yakaendelea, ukaajiriwa mahali. Kwa hiyo mzazi anakuwa tayari ameshamaliza. Kwa hiyo wewe ni mwenye bidii yako sasa kujitafutia wewe mwenyewe. Kama unataka kupata PhD, ni wewe mwenyewe unapambana, unaajiriwa mahala, unafanya kazi mahala, unaendelea kujiendeleza tena tena tena. Lakini kuna mahala ambapo mzazi amekubeba mpaka akakupeleka. Kuna wazazi wengine wanaishia form 4 tu, kuna wengine wanaishia darasa la 7 tu, zaidi ya pale hawawezi. Maana yake mzazi amekusaidia mpaka hapo. Kwa hiyo ni juhudi ya mtoto sasa mwenyewe binafsi, kwanza lazima apende kile ambacho anataka kukipata kwenye age hiyo. Lakini Mungu ameweka hayo kwa sababu ya makusudi yake. Kwa hiyo tunamuona Mfalme Yosia anakuwa mfalme akiwa na miaka 8. Hebu tuangalie neno hilo la Mungu linalomtaja huyo mtoto aliyekuwa mfalme kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili sura 22 mstari wa kwanza. Wafalme wa Pili sura ya 22 mstari wa kwanza. Hebu angalia, ikupe wivu hii kwamba mtoto wa miaka 8, alafu una miaka mingapi? Alafu jiangalie ulipo. Je, ni mpango wa Mungu uwe vile? Sio mpango wa Mungu. Kuna mahala umedelay kwenye mambo ya rohoni, kuna mambo umezembea wakati kwenye mambo ya rohoni, ndiyo maana uko vile. Wafalme wa Pili sura ya 22 mstari wa kwanza. Yosia alikuwa na umri wa miaka 8 alipoanza kutawala, akatawala miaka 31 katika Yerusalemu. Alianza kutawala akiwa na miaka mingapi? Miaka 8 akaanza kutawala, akawa mfalme wa Israeli, akatawazwa, akatawala. Na utaona huyu ndiye aliyewakatilia mbali manabii wa Baali. Unaona kusudi lake ilikuwa amezaliwa ili awachinje manabii wa Baali, na aliwachinja kweli kweli manabii wa Baali. Kwa nini? Alipakwa mafuta na Bwana kwa ajili ya shughuli hiyo au kwa ajili ya kazi hiyo, kwa mfalme. Lakini kusudi lake ilikuwa ni kuwakatilia mbali mabaali au makuhani wa Baali katika nchi, ili kupisha ukuaji na ustawi wa kifalme ambao Mungu alikuwa amekusudia kwa watu wake. Kwa tunaona jinsi hiyo kwamba akiwa na miaka 8 alikuwa mfalme. Biblia inasema kila jambo na wakati wake, kila jambo na wakati wake. Hicho lazima ukifahamu. Hebu angalia kwenye kitabu cha Mhubiri ile sura ya 3. Mhubiri sura ya 3. Kila jambo, kila majira, kila majira unayoyaona yanakuwa yamebeba kitu fulani. Majira unayoyaona yanakuwa yamebeba utimilifu wa kitu fulani, kizuri au kibaya. Na ndio maana ni vizuri kuweza kujua majira, kwa sababu kuna vitu vya kufanya kwenye hayo majira, kuna vitu vya kuimarisha kwenye hayo majira. Kwa hiyo usipojua inakuwa ni hasara kwako, lakini pia inakuwa hasara na hata kwenye ufalme wa Mungu kwa wakati huo. Kwenye kitabu cha Mhubiri ile sura ya 3 mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 8 utaona maandiko yanasema kwa kila jambo kuna majira yake, kwa nyakati, kwa kila kusudi chini ya mbingu. Unaona mstari wa kwanza, kwa kila jambo kuna majira yake, kwa kila jambo kuna majira yake. Kwa hiyo kumbe mambo huwa hayafanyiki tu. Je, ni majira yake? Na ndio maana kuna vitu mtu akifanya kwenye majira fulani, watu wote wanamshangaa, wanashikana kiu, wanasema huyu imekuwaje? Imekuwaje huyu? Wanakushangaa wote. Lakini wewe unaweza kuona huna shida, lakini kuna mtu anakushangaa. Kwa nini? Kwa sababu majira ya kile unachofanya sicho. Ulitakiwa ufanye hicho kwa majira fulani.
Kwa hiyo unaona kwamba kumbe kuna mambo yanayofanywa kwa majira, lakini na wakati kwa kila kusudi. Aha, kumbe wakati umebeba makusudi. Kila wakati unaona kuna kusudi lililobebwa kwenye huo wakati. Kwa lazima ujue huu ni wakati gani ambao mimi natakiwa kufanya kusudi gani kwenye huo wakati. Utaona mstari wa pili anaendelea, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa, wakati wa kuua na wakati wa kupoza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga, wakati wa kulia na wakati wa kucheka. Kumbe kuna wakati wa kulia. Kuna wakati wa kulia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati wa kulia na hatuwezi kulia wote sawa. Kuna mwingine akilia, mwingine anacheka, ni wakati wake anacheka. Kuna mwingine ana uhitaji, lakini kuna mwingine wakati huo hahitaji, hana uhitaji wowote. Kwa hiyo usijione kwamba wewe mbona mimi nimekuwa hivi. Ni wakati wako ambao Mungu ameshakuandalia wakati mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hutaki kufanya, hutaki kukata tamaa wala kuumia. Wewe jua cha kufanya kwenye huo wakati. Ndio kitu cha muhimu kuweza kumuomba Mungu. Kwa hiyo kuna wakati wa kulia. Kuna wakati wa kulia na kuna wakati wa kucheka. Wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza. Wakati wa kupanga mawe na wakati wa kupanda, wa kupata, wa kutupa mawe, wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukusanya mawe, wakati wa kukumbatia na wakati wa kutokukumbatia, wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza, wakati wa kuweka na wakati wa kutupa, wakati wa kurarua na wakati wa kushona, wakati wa kunyamaza na wakati wa kunena. Kuna wakati wa kunyamaza, hupaswi kujibu chochote, unyamaza kimya, kwa sababu ni wakati ni wakati wa kunyamaza. Lakini kuna wakati wa kuongea. Yaani wakati wa kuongea, ukiongea manake unapenya. Ila kama sio wakati wa kuongea, ukiongea ndio mambo yanakuwa magumu zaidi, yanakuwa mabaya zaidi, yaani ndio unakosea zaidi. Kwa nini? Kwa sababu sio wakati wa kuongea, ni wakati wa kunyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo haya mambo lazima tuyafahamu. Tukiyafahamu maana yake hatutaishi maisha ya mahangaiko. Kwa nini? Kwa sababu kila kitu Mungu amekiweka wakati wake. Unaona, wakati wa kulalua, kuna wakati wa kupenda na kuna wakati wa kuchukia, wakati wa vita na wakati wa amani. Hii ndio naipenda ya mwisho. Kuna wakati wa vita na kuna wakati wa amani. Kuna wakati kunapitia vita mbalimbali. Kuna wakati unapitia mashambulizi ya kila namna, ni wakati wa vita. Lakini kuna wakati wa amani, kwamba hautapita kwenye magonjwa tu, hautakuwa tu maskini tu miaka yote. Kuna wakati unakuwa maskini, huna hiki, unahitaji hiki, huna, unahitaji hiki, huna. Hapo usiibe sasa, kwa sababu ukiiba unachelewesha. Hapo usitumie shortcut sasa, kwa sababu ukitumia shortcut unaingiza, unaharibu, unaharibu. Itabidi ukishamaliza urudie yale masomo uliofeli. Sasa hiyo haitakiwi. Takiwa ukipita umeshapita. Ukitoka chuo umetoka chuo, ukigraduate chuo umegraduate chuo. Haina ile utarudi si miaka mingapi, si baada ya mwaka mmoja baada nikarudi shuleni nikamalizie yale masomo ambayo sijafanya vizuri. Lazima ufanye vizuri ili ukitoka pale umetoka vizuri kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Kwa hiyo unaona sasa kwa habari ya jambo hili. Sasa wakati ni kitu gani? Biblia inapoongelea wakati, wakati ni kitu gani? Wakati ni kitu gani? Neno wakati linaweza kutafasiriwa katika sura hii. Namba 1, muda. Namba 2, saa. Namba 3, siku. Namba 4, miezi. Namba 5, miaka. Kwa hiyo unaweza kutafasiri wakati kwa namna gani? Kwamba kiwango hiki, kiwango cha muda, kiwango cha saa, kiwango cha siku, kiwango cha miezi, kiwango cha miaka. Hiyo ndiyo tafasiri ya neno wakati. Ndiyo maana utaona kwenye Biblia kuna neno nasema, na wale malaika watatu waliofungwa mto Frati, waliowekwa tayari kwa ajili ya ile saa, kwa ajili ya ile siku, kwa ajili ya ule mwezi na kwa ajili ya ule mwaka.
Wakaachiliwa, maana wa tayari kwenda kuangamiza mahali, ila wamefungwa. Maana yake wamefungwa ndani ya wakati. Kumbe kuna vitu vipo lakini vimefungwa ndani ya wakati. Tunaona mtoto mrithi wakati wote hapo, mtoto hana tofauti na mtumwa, ingawa ni bwana wa yote. Kwa nini? Mali yake imewekwa chini ya mawakili na watunzaji mpaka wakati uliokwisha kuamuliwa na baba. Kumbe gari lako lipo, maisha yako yapo, ile yamefungwa ndani ya wakati, ila saa inapofika huwa yanaachiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni maombi yangu aliyezuia aachilie kwa jina la Yesu. Sasa usipojua wewe kama wewe, shetani ana kawaida ya kuzuia visitokee kwako ili uendelee kuhaso. Kwa nini? Kwa sababu hujui, kwa sababu una ufahamu. Na ukumbuke shetani ni bwana jela. Biblia inasema shetani ni mshtaki wa ndugu. Ana uwezo kupeleka faili lake kwa Mungu akasema huyu mnampaje? Kwanza mwenyewe hajitambui. Mbona hana sifa zote za mtoto aliyepevuka ambaye anapaswa kupewa? Unaona malaika hawawezi kukupa kwa sababu mashtaka yameenda. Wanasema tukifanya hapa tutakuwa tunafanya faulu, kwa hiyo itakuwa ni shida. Kwa hiyo kuna wakati mwingine Mungu anatamani sisi atubariki, kwa sababu ndivyo alivyo baba, ndivyo alivyo mzazi. Angetamani watoto wake wakae mahala vizuri, lakini kuna watoto wengine inakuwa zembe zembe tu. Kwa sababu mzazi anakasirika, anasema yaani si namsaidiaje mwanangu? Si ni yaani hata sijui anamuita mwanangu, mkalisha chini, anamzunguza na mwanangu, fanya 1 2 3. Akiishia pale, yani ndio ameacha pale, akiondoka anafanya jambo jingine. Mzazi anashika kiasi, jamani, hivi nini jamani, hivi nini mwenzangu, niseme jamani, nimezaa au nini ni hiki? Nyinyi wenzangu mmezaa kama mimi. Lakini huyu mzazi ana kila kitu, lakini haoni kama kuna mrithi hapo. Hakuna mtu, haoni kama kuna mtu ambaye ana uwezo kumwachia biashara akaiendesha. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona baba wa familia anasafiri na ana watoto wakubwa na hawaachii mji, anaenda kuita mji mtoto wa mjomba anakuja kukaa hapo, ujue hiyo hao watoto hamna kitu hapo. Kwa sababu huyu mzazi anajaribu kuwaza, nikiwaachia hii biashara hii hao watoto nikirudi, yani kama naenda kukaa miezi miwili, nikirudi hapa sikuti kitu. Wameshauza magari, watakuwa wameshauza, wameshafanya kila kitu, kwa hiyo sitakuta. Kwa hiyo unakuta okay, anyway, kwa sababu bado ni wadogo hawa, hawajitambui. Sio kwamba ni wadogo kwamba hawajitambui, lakini kuna akili fulani wanayo. Niwaletee mjomba wao hapa. Kwa hiyo mjomba anakuja anakaa pale kwa nafasi ya baba. Wakati mtoto ndo alikuwa achukue nafasi ya baba, kwa sababu mtoto ni mrithi, lakini hawezi kuaminiwa. Kwa nini? Kwa sababu ya vile alivyo. Ndivyo tulivyo kwa Mungu. Wakati mwingine kuna vitu hatupewi, wanawekwa wasimamizi na waangalizi na watunzaji mpaka wakati uliokwisha kuamuliwa. Sasa wakati huu umeshapita, sasa watakiwa waondoke. Wanaondokaje sasa? Wanaondoka kwa wewe kupiga spidi upande pale. Usipopanda pale wataendelea kubaki. Na ndio maana kuna watu muda ulishafika sasa uanze kula mema ya nchi, lakini huwezi kula. Kwa nini huwezi kula? Bado mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tule unono wa nchi, lakini ili tuweze kula unono wa nchi lazima tuwe tumepevuka, tumekuwa, tuna uelewa wa kutosha wa kiroho. Na ndio maana lazima kuanza kukuza kiwango chako cha uelewa juu ya neno la Kristo. Na hiyo ni juhudi ya kila mtu. Lazima ujue kwamba kuna kiwango ambacho uwe nacho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu naomba ufungue kwenye kitabu kile cha Waefeso ile sura ya 4. Waefeso ile sura ya 4, nianze mstari wa 11. Nikuonyeshe maana ya andiko hili. Waefeso ile sura ya 4 kuanzia mstari wa 11. Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Hebu sema, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Kumbe Yesu alitoa vipawa. Kipawa cha kwanza mtume, cha pili nabii, cha tatu mwinjilisti, cha nne mchungaji, cha tano mwalimu. Na lengo la kutoa hivi vipawa ni kwa ajili ya kuwakamilisha watakatifu. Neno kukamilishwa maana yake nini? Ni finishing. Na hii tungesema hivi, ni mtu alijenga nyumba ila haijafanywa finishing, ila watu wanakaa. Ndio maana utakuta leo kwenye masaiti kuna watu wanakaa kwenye nyumba ambazo hazijafanyiwa finishing, anaishi na anaweza kuishi miaka yote mpaka kafia pale, hajafanya finishing. Na unaweza kuiona nyumba ni ya kawaida tu au sio nzuri kwa sababu haijafanyiwa finishing, lakini ramani ya huo mjengo ikifanyiwa finishing, ukija kuiangalia utaikataa kama ni ile nyumba. Ndivyo tulivyo tunapokuwa tumeokoka, ni kama tumejengwa tu hivi na bado finishing haiko sawa. Ndio maana umeona Yesu alipomfufua Lazaro. Tusoma kwenye kitabu cha Yohana ile sura ya 11, sura ya 11 kuanzia mstari ule wa 42, 43, 44 mpaka 45. Utaona maandiko yanasema baada ya kuwa Yesu amemfufua Lazaro, Lazaro alitoka akiwa amefungwa sanda mikono na miguuni na leso usoni. Biblia inasema Yesu akawaambia wanafunzi wake, mfungueni huyu, mumwache ende zake. Kwa hiyo kazi ya Yesu ilikuwa ni kurejesha uhai, lakini hatua ya pili ni kazi ya wanafunzi waanze kumfungua. Na swala la kufungua sio kuombewa tu. Swala la kufungua ni kujifunza. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Yohana ile sura ya 15 mstari wa 3, wamekuwa safi kwa sababu ya hili neno nililowaambia. Lakini utaona Yohana sura ya 17 mstari wa 17, nao wataifahamu kweli na kweli itawaweka huru. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi ambavyo neno la Mungu unapokaa ukaanza kujifunza, kuna finishing inaanza kutengenezwa ndani yako. Unaona hivi vipawa vya uongozi vinakamilisha mtakatifu. Na the way tunapozidi kujifunza ndio tunakamilika zaidi, na utaona ukamilifu wetu unafika kwenye cheo na kimo cha Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia, niendelee kusoma ule mstari wa 12, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, kama hata mwili wa Kristo ujengwe. Kuwakamilisha watakatifu, lakini pia kazi ya huduma itendeke. Maana yake huduma unapokuwepo kanisani, sio kila kitu anafanya mchungaji, sio kila kitu anafanya mwinjilisti wako au mtume wako au mwalimu wako. No, na wewe kuna pati yako kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. Kristo ni kichwa, lakini hakuna kichwa kilichokuwa sawa kama hakina mikono, hakina miguu, hakina mabega, hakina tumbo. Na ndiyo maana sisi tulio waumini au tulio wafuasi ndani ya nyumba hii au familia hii tunajenga familia. Kwa nini? Kila mmoja na pati yake. Maana yake tayari huyu mtakatifu anapokamilishwa, kuna kazi ya huduma inafanyika ndani ya nyumba ya Bwana. Kwa hiyo mambo yote sio mchungaji. Mchungaji hawezi kusimama akafunga vyombo. Mchungaji hawezi kusimama akafagia jengo. Hawezi akapanga viti, hawezi akafanya hiki vyote. Hawezi hivyo. Ili mradi Mungu amempa watu, maana yake lazima kazi ya huduma ifanyike. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kazi ya huduma ifanyike, na iko baraka maalum ndani ya hiyo huduma, kwamba kuna baraka ukijiengage ukajiconnect kwenye hiyo huduma, maana kuna baraka zinakuja kwenye maisha yako. Na ndio lengo la Kristo na ndio lengo la Mungu. Kwa hiyo kazi ya huduma itendeke. Lakini sasa lazima watu wakue. Mimi nakumbuka nyumbani kwetu tuko tunamsaidia baba kwenda shamba, tunalima, tunamsaidia mama wakati mwingine kwenda kukata kuni, tunabeba kuni tunaenda nyumbani. Maana yake huyu mzazi anajisikia vizuri, anaona nina mtoto, yani anaona kabisa nina mtoto ambaye anafanya majukumu ya hapa nyumbani. Unaonaje umezaa mtoto hafanyi chochote nyumbani, na wewe ni mzazi, ila saa ya kula ndio wa kwanza mezani. Chakula kikichelewa, mama vipi leo hatuli au tunakula? Lakini mtume kachote maji, akamwambia bwana, unajua mimi nauma na tumbo, unajua mimi bwana, visingizio vingi. Ukiomba nenda basi shamba ingalau ukalima ukafukuze ndege kwenye mpunga, anasema mama, mimi mambo ya mpunga mimi siwezi kwenda, ila mchele wali ukija kwenye sahani anakula. Tayari wewe kama mzazi unaona huyu ni mtoto au toi. Hawezi kuwa mtoto. Lakini mtoto ni yule ambaye anajua niko kwa wazazi, ni wajibu wangu kuwasaidia wazazi, ingawa naenda shule nasoma, lakini nikirudi nyumbani lazima nifanye kazi za nyumbani. Ila mtoto unamkuta tu, mimi nasoma, niko busy na mtihani, mambo ya nyumbani maana mtajua wenyewe. Huyo sio mtoto, ni toi. Na mtu wa namna hiyo hawezi kuwa na familia, hatajenga familia, kwa sababu familia inaanza pale ulipo. Kwa majukumu madogo madogo unayoyafanya pale nyumbani yanakujengea uzoefu wa wewe kuja kuwa na familia yako na kuja kuwa na wajibu mkubwa wa kuweza kufanya vitu vingine. Kwa hiyo kila kitu kinakuwa kinaanzia hapo. Kwa hiyo lazima kazi ya huduma itendeke, lakini baada ya watu wamekamilishwa watakatifu, kuna finishing imefanyika. Unaanza kumkuta mtu tayari hawi tu naenda kanisani, lakini naenda nyumbani mwa Bwana. Na ukienda nyumbani kuna vyombo vya kuosha, lazima uoshe. Kuna kufagia uwanja, lazima ufagie uwanja. Kuna hiki lazima ufanye. Huwezi kusema kuna watu ambao wamewekwa hapa. Huyu ni mtu ambaye anajitambua. Hawezi kutoka akaja tu hivi, anakuja amebeba kitu. Naenda nyumbani mwa Bwana anabeba. Huyo ni mtoto. Maana yake ameshaanza kujitambua na tayari kuna finishing imeshaanza. Kuna makarabati, kuna ukarabati, kuna kutengenezwa, kuna kukamilishwa kumeshaanza ndani yake. Hebu sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Unaona, anasema hata mwili wa Kristo ujengwe. Mwili wa Kristo unajengwa na viungo vingi. Tunaposema nataka tujenge, hii ni huduma ya injili inayobadilisha. Inajengwa na watu. Lazima wawepo watu ambao wapo kama viungo vya kuifanya injili inayobadilisha iwe kitu kinachoonekana. Lakini kama sio hivyo hakitaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Tuko sawa sawa mpaka hapo? Hebu sema amen. Mstari wa 13, hata na sisi sote tutakapoufikia umoja wa imani. Aha. Kumbe mwili unapoanza kujengwa kuna kufikia umoja wa imani. Yesu anaomba kwenye maombi yake akiwaombea wanafunzi, anasema Baba, naomba wawe na umoja kama mimi na wewe tulivyo na umoja. Kwa hiyo kumbe umoja huo unaanza na Yesu na Mungu, Yesu na Baba yake, na unahama unakuja kwa wanafunzi, wao wenyewe wanakuwa na umoja. Unakuwa na familia yenye watu wanaopendana. Kama ni mzazi umezaa watoto na hawapendani, siku ukifa biashara imefia hapo, kwa sababu si hawapendani. Na ndio maana kazi ya mzazi anapoona huyu hampendi huyu, anawaita chini, wewe una shida gani na huyu? Mimi. Lakini pia wakati mwingine mzazi naye pia kujua anaweza kuleta tafulani ya namna hiyo, anampenda mtoto huyu zaidi ya huyu. Ndio maana mzazi hatakiwi kuchagua Yaani hataki kuweka magepu. Ni kweli kuna yale mapenzi ya mzazi kwa mtoto kwa sababu ni mtii. Hata Yesu alikuwa mtii kwa baba yake na alikuwa anampenda. Kwa lazima uonyeshe wewe kama mzazi, kwa nini huyu nampenda, namtuma kazi anafanya. Ni msaada, ni nguzo kwangu, ni msaada, ni mkono wangu wa kuume, ila wewe jirekebishe. Ukifanya vyema utapata kibali. Sikiliza, hauwezi kupata kibali kama hujafanya vizuri. Mungu anamwambia Kaini, sikiliza, shida tu ni kutokutenda vizuri. Ukitenda vyema utapata kibali. Kwa hiyo unamuona Kaini, Habili huyu amepata kibali kwangu mimi kwa sababu anatenda vyema. Kwa hiyo kumbe issue ni kutenda vyema. Tunamuona Mungu kama mzazi anaongea na vijana wake, anasema wewe hujapata kibali kwa sababu hujatenda vyema, lakini ukitenda vyema utapata kibali, ila dhambi ipo inakuotea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona kufikia umoja wa imani, maana yake lazima waaminiane, lazima wapendane wao kwa wao. Kama hawapendani, hakuna kanisa, hakuna huduma. Bwana Yesu asifiwe. Hello, tuko sawa sawa mpaka hapo? Ni ngumu, lakini lazima iwe hivyo, kwa sababu umoja, Biblia inasema kama vile mafuta yashukavyo katika kichwa cha Haruni na katika ndevu zake na katika pindo la vazi lake, maana yake ndivyo ilivyo ndugu wakae kwa pamoja na kwa umoja. Baraka huwa inatoka juu inashuka chini. Kukiwa kuna mgawanyiko hapa, baraka inaishia kwa kiongozi, haiwezi kwenda kule chini, na inakuwa ni hasara, inakuwa hakuna kitu kinachoendelea kwa sababu no connection. Ni sawa sana kichwa kinaongea lakini mwili umekufa, mwili umesha paralyze. Ndiyo maana kanisa ni mwili wa Kristo, mwili umesha paralyze, ila kichwa kiko sawa, ila mwili umeparalyze. Kwa nini? Hakuna ushirika, hakuna uhusiano, hakuna kinachoendelea. Kwa lazima tufike mahala, na ndiyo maana kazi ya vipawa vitano ni kuyafanya haya yaweze kukaa sawa. Hebu sema amen. Hebu sema kwa jina la Yesu, kuanzia leo nabomoa ukuta uliojengwa kati yangu na mwenzangu kwa jina la Yesu. Sema nabomoa ukuta wa chuki uliojengwa kati yangu na mwenzangu, kwa maana imeandikwa, ndugu pendaneni, maana pendo linatoka kwa Mungu, kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Vizuri, niingie ule mstari wa 13. Anasema hata sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu. Sasa kumfahamu, watu wengi wanakimbilia kumfahamu Mungu, lakini hawana umoja. Hakuna mtu anayemjua Mungu au hakuna mtu ambaye atasema nampenda Mungu wakati huwezi kumpenda jirani yako unayemuona kwa macho. Hata kama ungesema unachanganya, yaani unafurahisha tu moyo wako, unafurahisha tu maini yako. Nampenda, mimi nampenda Mungu sana, Mungu wangu mimi nampenda sana. Mungu anakuangalia anasema, wewe muongo tu. Ningeonekana kwa sababu yeye kuniona. Lakini kama laiti ningeonekana nikikaa na wewe siku mbili siku tatu, ungesema na mimi unipende. Hatuwapendi watu kwa sababu wako perfect. Bwana Yesu asifiwe. Yaani simpendi Samsoni kwa sababu yuko perfect. Nampenda Samsoni kwa sababu liko pendo ambalo limemiminwa na Mungu ndani yetu. Ndio maana upendo hautakabali, upendo hauhesabu mambo yake mwenyewe, upendo huchukuliana, upendo haukosi kuwa na adabu, upendo hautakabali. Hiyo ni Wakorintho wa kwanza sura ya 13 kuanzia mstari wa kwanza. Kwa hiyo hatumpendi mtu kwa sababu huwa ananipa zawadi. Huo sio upendo. Simpendi huyu kwa sababu huwa anaongea na mimi vizuri. Huo sio upendo. Ninampenda kwa sababu ni agizo, kwa sababu aliyemuona mwana amemuona Baba. Huwezi kusema kwamba wala kumuona Baba wakati mwana unamchukia. Ndicho Yesu alikuwa anawaambia Wayahudi.
Maana baba huwa anafunuliwa na mwana. Kwa kile ambacho una behave ukiwa na mwanadamu mwenzako ndicho ambacho hata kwa Mungu, wala hata kwa Mungu huhitaji kusema nakupenda Mungu, wala watu huhitaji kusema nampenda Mungu jamani, mpaka unalia. Mungu anaangalia kwanza, kabla hujanipenda mimi, huyu ambaye nimekuwekea karibu yako unampenda? Biblia inasema mpende jirani yako kama nafsi. Unajua maana yake? Maana yake hata kama akiwa na njaa mpe chakula, kwa sababu kama ukiwa na njaa hata umeficha hela yako mfukoni, unasema jamani, njaa, jamani, njaa, hii njaa hapana, unaenda kununua nani sausage unakula, ingalau usije ukafa na njaa. Sasa leo unamwona jirani yako kabisa hajala na hela ipo ndani, nasema bwana, kila mtu apambane na hali yake, apambane na hali yako. Sio upendo. Yaani kwa mujibu wa Biblia sio upendo. Ndio maana watu wanasema agano jipya ni rahisi. Agano jipya ni baya, ni kali kuliko agano la kale. Lina sheria za ajabu ngumu kuliko za agano la kale. Biblia inasema agano jipya, agano la kale inasema hivi, jicho kwa jicho, jino kwa jino. Ila huku Biblia inasema hivi, akikunyang'anya joho mpe nini? Yesu, mbona changanya? Kule jino kwa jino, huku mpende adui yako. Mpende adui, adui nampenda kweli, na wakati adui ni jino kwa jino. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi ambavyo sasa lazima kama kweli unataka kumfahamu mwana wa Mungu, lazima uwafahamu wale unaokaa nao. Hiyo ndio kigezo kimojawapo cha kufanya yaliyo ya Mungu. Hata kuna mtu mkamilifu hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Tunaimba ule wimbo, napenda kufanana nawe, hey, Yesu, napenda kufanana nawe, unitumie upendavyo, hey, napenda kufanana. Tunaimbaga tu, napenda kufanana na Yesu. Yesu ameningilia pale juu. Hebu kwanza Yesu jamaa aliwatolea pepo, wanamnasa vibao. Pa! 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 Alafu akiwa pale mtini anasema Baba wasamehe. Halafu wewe unasema napenda kufanana, mtu kabisa na machozi kabisa. Una uhakika kweli ni machozi ya Roho Mtakatifu kweli? Au na hisia zako tu nyingine ambazo zimekukunja kunja ndio unazoongea, lakini hapo unamaliza tu hapo. Yani ukimuona yule mtu ambaye mliko unachukia sema, yani afadhali singepita hii njia, ameshaharibu siku yangu yani. Ametoka hapo, napenda kufanana nawe Yesu. Yesu akamwambia wewe unaweza, wewe unaweza kufanana mimi kweli wewe? Hivi unajua niliyapitia kweli wewe mpaka hapa nimefikia hapa, sio mchezo unajua. Bwana Yesu asifiwe. Haya mambo ni magumu ndugu yangu. Asikwambie mtu. Mambo haya ni magumu eti. Yanapaswa ujikane nafsi yako. Ndio maana maandiko yanasema yeye apende kunifuata na aubebe msalaba wake mwenyewe kila siku anifuate. Unajua maana ya kila siku? Maana yake kila siku lazima ujicheki. Kila siku lazima ujiweke sawa. Maana yake unakamilika kila siku. Haimaanishi kwamba ni rahisi, sio rahisi. Lakini unamwambia nafsi yangu na vyote vilivyomo ndani yangu vilihimidi jina la Bwana. Hata kama mtu amekuchukiza, amekufanyia vitu vya ajabu, msamehe, mwachie. Kuna mtu akikosea hapa asamehe wiki nzima. Na hata kuongea hamna. Na namba nafuta kwenye simu yangu. Sitaki namba mtu huyu. Ana delete na namba. Alafu utamkuta napenda kufanana nawe. Jamani, jamani, nifanane na Yesu, kuongea kwangu, kuishi kwangu. Yesu akamwambia, acha usanii. Yaani unajua tunafanyia Yesu usanii wakati mwingine. Ni usanii mtupu yani. Yeye anasema aise watu wangu wanifanyia usanii. Anataka kufanana na mimi huyu. Na ndio maana hupewi kufanana na yeye.
Kwa sababu kufanana na yeye ni process ya maisha ya kila siku, na sio rahisi. Siongelei hivyo kwa sababu ni rahisi, ni kitu kigumu, ni jambo ambalo haliwezekani, ila yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Yeye aliyesema anayo njia, ana uwezo kuachilia pendo la ajabu ndani yako, ukampenda mpaka adui yako, ukamhurumia, ukampa na chakula, mwambie kula chakula hiki. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema kwa jina la Yesu, ninakushukuru Bwana kwa sababu umekusudia kwa majira haya kunipeleka viwango vingine kwa jina la Yesu. Unaona hata cheo na kimo na utimilifu wa Kristo, ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na tukichukuliwa na kila upepo na mafundisho kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia zidanganyazo, lakini tuishike kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye katika yote, yeye aliye kichwa Kristo, hata tumfikie yeye. Kwa hiyo hizo zote ni process za mtu kukua, kufikia pale. Ndiyo lengo na ndio Kristo na ndio kusudi la Kristo, tufike kwenye cheo na kimo cha Kristo. Na ndiyo maana ni vizuri kumwangalia Yesu kama kielelezo, kama role model wetu, ili kwamba tuangalie yeye aliteswa, alipitia mateso, alifanyiwa yote, kama ambavyo hata wewe wakati mwingine wale wale unaowasaidia ndio wanakutukana, wanakusema. Nasema kwanza mimi siombei kabisa mtu leo, siombei. Hizo ni hasira tu. Lakini Mungu atusaidie, kwa sababu lengo ni kufika kwenye cheo na kimo cha Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na huo uwezo upo, maana Mungu alishauachilia tayari. Ni juu ya kukubali. Hebu sema kukubali. Sema kwa jina la Yesu, nimekubali Yesu, ili viwango hivi viwe juu ya maisha yangu. Najua kwa uwezo wangu siwezi, kwa nguvu zangu siwezi, ninahitaji msaada wako kwa damu ya Yesu. Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha. Nimekubali, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha. Oh, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana,
Nimekubali tawala,
Naomba kila mmoja usimame.
nimekubali Bwana.
Sema haya maneno kutoka ndani ya moyo wako, maanisha. Mwambie Yesu, nimekubali. Hakuna namna utafika pale kama Yesu asipokusaidia, kwa sababu yako mengi ambayo yanatuzuia tusifike pale. Tabia zipo zinatuzuia tusifike pale. Chuki, hasira, utamaduni, makuzi tuliyokuwa yanatufanya tusifike pale. Kwa hiyo haya maneno yawe kama ombi lako kwa Yesu. Mwambie nimekubali, tawala maisha yangu. Akitawala maisha yako, haya yote yanakuwa rahisi. Kataa nafsi yako kutawala, kataa elimu yako kutawala. Ule ukwenu, kuna ule ukwenu. Unajua sisi ni Wasambaa, sisi Wasambaa, sisi Wachaga.
Sisi Wanyamwezi, sisi Wadigo, sisi Wasandawe, unajua sisi wa Masai, unajua sisi Wazigua. Ile ife, ile ife. Unajua sisi wasomi, unajua sisi wa ukoo fulani, unajua sisi wa familia fulani, unajua sisi tulizosoma, unajua sisi ambao tuna kila kitu, unajua sisi tuliokoka, hiyo tuliokoka, chana hiyo. Unajua sisi tuliokoka, sisi tuliokoka, hiyo maana yake nini? Na hiyo ndio inaleta limitation, ndio inakufanya unashindwa. Lakini mwambie Yesu atawale, mwambie Yesu atawale maisha yako. Haleluya. Kwa hiyo sema haya maneno ndani ya moyo wako, kutoka ndani ya vilindi vya moyo wako, na yatakuwa ndio maombi yetu hayo, alafu baadaye tutakwenda kufunga. Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala. Nimekubali, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha. Nimekubali, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha. Nimekubali, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha. Chukua maisha yangu, nimekubali Bwana. Chukua Bwana tabia zangu, chukua Bwana tabia zangu, nimekubali Bwana, tawala maisha. Nimekubali, nimekubali Bwana. Chukua Bwana tabia zetu Bwana, tumekubali, tumekubali, tawala maisha, tawala Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha, nimekubali, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Erapoyataramandoro, eraporapashataramandorobo, eramotaratiramandorobo komoshataraba. Nimekubali Bwana rikapayamandorobo. Nimekubali, nimekubali Bwana, nimekubali. Tawala maisha yangu, tawala akili zangu, tawala hisia zangu, tawala, tawala Yesu, tawala Yesu. Nimekubali, najua bila wewe mimi siwezi kufanya jambo lolote. Nisaidie Bwana, nisaidie Bwana. Tawala maisha yangu, tawala elimu yangu, tawala, tawala moyo wangu, Tawala Bwana moyo wangu, nikawa na upendo, nikawa na upendo, nikawa na upendo na watu ninaowaona, nikawa na upendo na watu walio karibu nami. Maana imeandikwa, mtu hawezi kusema nampenda Baba asipompenda anayemuona. Baba, ninaomba utawale, tawala, tawala, tawala. Iramanduruboshata ramanduruboshata rababa rakapaya mandurumokomosheteria baba. Tawala, tawala, tawala mioyo yetu, tawala mioyo yetu ya jiwe. Weka moyo wa kumekume Bwana, weka moyo ndani yetu, moyo mpya, moyo uliotulia. Weka moyo wenye kushika sheria zako, weka.